Habari za wakati huu mtazamaji wa Mbengo TV, tupo Kahama kwenye msiba wa ndugu yetu Michael, ikiwa leo ni siku ya tatu tangia umauti umkute akiwa anafanyiwa matibabu Dar es Salaam.
Shetani akafanya ubunifu, maana Eva anatembea peke yake akiwa anatahadhari katika ubongo wake kwamba tuliambiwa kuna malaika aliasi, ingawa niko peke yangu, akitokea sitazungumza naye, sitajibu chochote, hata akiniuliza sitajibu, tarudi kwa mume wangu.
Sasa hapa tuko na dada yetu Victoria ambaye ni mwimbaji wa Zabron Singers, lakini pia ni ndugu, ni mwanafamilia.
Lakini badala yake anaona nyoka ambaye mume wake alikuwa amemtambulisha, anasema hicho kiumbe kinachonuka hicho kinachopendeza kinaitwa nyoka, na
Tutakwenda kuzungumza naye tujue ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa. Dada, heshima yako,
Asante.
wakaendelea kuita nyoka.
pole sana na msiba huu.
Sasa nyoka alikuwa haongei.
Asante.
Siku ile anakwenda anashtukia na mhoji, anasema ati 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 ati.
Labda kabla tujafika mbali, ningependa ujitambulishe kwa ajili ya Watanzania ambao pengine wanakufahamu, lakini kuna baadhi jina watakuwa hawakufahamu.
Ndivyo Mungu alivyowaambia ya kwamba matunda yote katika bustani hii msiale.
Naitwa Victoria Zablon, ni mwimbaji wa Zabron Singers, lakini pia ni mkuu wa mambo ya kiroho kwenye kikundi cha Zabron Singers.
Na Hawa akaona sasa huyu kiumbe wetu leo amekuwaje? Mbona leo naongea? Lakini kwa kuwa anauliza swali ambalo mimi nalifahamu, acha nimjibu.
Sawa. Uhusiano wako na marehemu ukoje?
Akajibu lile swali na akafikiri lile swali litaishia hapo.
Ni mdogo wangu,
Mdogo wako wangapi?
Kumbe lile swali lilikuwa ni pacha.
ni mtoto wa mjomba wangu.
Pole sana kwa msiba.
Asante.
Sawa. Unaweza
Nikiwa sekondari nakumbuka siku moja kama kiongozi wa dini hapo,
ukatusimulia kiufupi, ulishaongea namna ambavyo alianza kuugua, pengine nataka kujua taarifa ya msiba wake ulipata vipi, lakini pia na kuanzia alipoanza kupata matibabu ilikuweje?
tukizungumza na binti katika baraza fulani la shule hapo. Sasa anasema, wewe ni mcha Mungu, ilikuwaje ukabeba hii mimba? Anasema unajua, aliponiambia yule kijana akaninunulia soda, mimi nilifikiri ni soda tu, ni soda tu.
Wakati anaanza kupata matibabu, sisi alituacha Nairobi. Alitangulia yeye kuja.
Kumbe baadaye kulikuwa na swali jingine linafuata.
Baada ya kuwa amefika Bugando ndo akawa amefanyiwa vipimo, akapewa rufaa ya kuja Dar es Salaam
Ndicho kilichofanyika kwa Hawa. Akajibu lile swali na akaona hata linalofuata ni jepesi, akajibu.
pale Jakaya. Lakini baada ya kuwa amefika pale, wakafanya vipimo, wakadai kuwa anapaswa afanyiwe operation, maana shida kubwa ilikuwa ni moyo.
Lakini mwisho wewe na mimi tunakubaliana ya kwamba alianguka dhambini, akachuma lile tunda akala, akampelekea na mume wake naye akala.
Wamefanya upasuaji,
Nikiwa katika masomo ya theolojia, kwa sababu pale chuo ni kikubwa, kuna faculty nyingi tu, anatokea mwanafunzi mmoja anasema, mbona sisi tuliambiwa siri hii ni kwamba haikuwa kula tunda, ila ilikuwa ni tendo la ndoa.
aliingia theater ilikuwa saa 2. Tumekuja kupata taarifa za msiba ilikuwa saa 7, saa 6 ndio tukapewa taarifa.
Poleni sana.
Eti ule mti wa kati mwalimu wetu alituambia ni tendo
Asante.
Haukupata nafasi ya kuwepo hadi dakika za mwisho akiwa pale hospitalini Dar es Salaam?
la ndoa, ni tendo la ngono, walijamiana, ndiyo hiyo dhambi.
Hapana, kwa sababu tuliteua baadhi ya watu wakaenda. Tulimteua kakake mkubwa pamoja na mdogo wangu Emmanuel ambaye yuko huko anaishi hapo Dar es Salaam, na watu wengine baadhi ambao wako huko Dar wanaishi pale Dar es Salaam.
Na kwa sababu watu wanabadilishana mawazo, ikabidi turudi kusoma maandiko, ikabidi mjadala uende mpaka kwa lecturer na hivi. Sasa tukaanza kujifunza, akituuliza maswali kwa pamoja, kwa sababu kila mmoja alionekana na kahaki fulani.
Sasa sisi tulikuwa bado tunajiandaa kwamba kama atafanyiwa operation leo, kesho yake ilikuwa kwamba tunaanza safari kuja Dar es Salaam.
Sasa alisema mti wa katikati, mti wa katikati. Sasa alisema mti wenye kutamanika na kadhalika na kadhalika. Sasa hoja ikawa kwamba dhambi ilikuja na Mungu au ilikuja na shetani.
Lakini ndio tukawa tumepata taarifa kwamba amefariki.
Kote kwa pamoja tukakubaliana dhambi ilikuja na shetani, dhambi haikuletwa na Mungu.
Poleni sana. Okay. Pengine kabla hajaingia kwenye chumba cha upasuaji, wewe kama dada ulipata nafasi ya kuzungumza naye maneno kadhaa, na je, ni kipi ambacho alikuwa akikisema?
Sasa lecturer akauliza swali, kwa sababu ukibaki katika mawazo ya tendo la ndoa unaihamisha dhambi isiletwe na shetani, sasa dhambi iletwe na Mungu.
Nilipata nafasi ya kuzungumza naye. Nimeanza kuongea naye toka tukiwa Nairobi,
Kwa sababu gani? Mungu ndiye anayesema zaeni mkaongezeke, na mfumo aliouweka kuzaa na kuongezeka lazima kujamiana.
kwa sababu wakati ameanza kuumwa alikataa kurudi nyumbani. Akasema inawezekana ikawa ni hali tu ya kifua, lakini nitakuwa sawa, nahitaji kukaa na nyinyi.
Inakuwaje wazo liwe tendo la ndoa ndiyo kiini cha dhambi?
Nikamwambia nenda nyumbani.
Lakini hoja nyingine inasema ikiwa Mungu alikuwa ameleta wanyama na samaki na ndege na wadudu na viumbe wengine kwa Adamu awaite majina, na akagundua wako wawili wawili, na hatimaye Mungu akaona amletee usingizi, achukue ubavu atengeneze mke ambaye ndiyo Hawa.
Nimemwambia aje nyumbani. Baadaye alipomaliza tu kupata vile vipimo pale Bugando, alinitumia message akaniambia, dadangu, ninakushukuru,
Sasa hawa wanyama kama Mungu aliwaleta wawili wawili wazaliane kwa kujamiana.
umeniambia nirudi nyumbani, kumbe kweli nilikuwa naumwa sana,
Ina maana ukiwa na mawazo ya kwamba ni tendo la ndoa, ina maana aliyeleta dhambi sio shetani, atakuwa ni Mungu.
moyo ulikuwa na shida kubwa, nimepewa referral ya kwenda Muhimbili pale Jakaya.
Sasa akili zikaanza kuchemka. Hivi ni kweli tendo la ndoa ndiyo dhambi au ni tunda halisi?
Lakini baada ya kufika nilianza kumtia moyo kwa kumtumia meseji. Meseji ya kwanza nilimtumia nikamwambia asome Zaburi 118 mstari wa 7.
Lakini wakati tukiendelea kutafakari kila mmoja,
Nilimwambia jitahidi kuwa unasoma hiyo kila dakika na kila saa, unamwambia Mungu hakika sitakufa bali nitaishi.
yule mhaziri akaleta tena hoja nyingine. Anasema
Kwa hayo maneno ambayo yamekuwa yakimtia moyo yeye, akawa mara kwa mara tukiendelea kuchati naye, kuna muda
ikiwa Mungu alitangulia kumuumba mwanaume na mwanamke na akamleta kwa Adamu, na ndio mfumo wa kuzaliana,
nampigia simu tunaongea, kuna muda pia yeye ananipigia simu.
akaweka na matiti na kadhalika na mifumo yote kama unavyoifahamu.
Mipango mingi tulikuwa tukizungumza ya kwaya kwenye uimbaji wetu, na yeye kama mwalimu,
Sasa ukisema dhambi inaletwa na shetani unakuwa muongo, maana hivyo vyote alivitengeneza Mungu. Na baadaye akauliza swali, kwani unafikiri ndoa ina ubaya gani mpaka iwe dhambi?
lakini pia kama mwenyekiti msaidizi. Michael alikuwa kila akitaka kuandika wimbo, hata kama iwe saa 8 atanipigia simu usiku.
Na uzuri tulikuwa ni watu wazima. Unafikiri ngono ina ubaya gani mpaka iwe dhambi?
Ataniamsha, ananiambia kuna wimbo huu hapa nimekutumia, amka, sikiliza.
Nafikiri ina ubaya gani? Sasa tukawaza sana, na kwa sababu wanawake na wanaume wengi tuliokuwepo hapo, tena nafikiri vijana walikuwa ni wachache, wengi tulikuwa ni wale wazazi.
Ule wimbo nitausikiliza, alafu baadaye nitampigia simu namwambia asubuhi nikukute studio, maana studio iko hapa hapa nyumbani. Nikifika tunaanza kurekodi na yeye.
Tukasema haina ubaya, zaidi sana ni furaha. Tukasema hiyo sio dhambi.
Na akikaa muda mrefu hajaandika wimbo, mimi ndo nilikuwa nikimsumbua.
Kwa hivyo tunapozungumza habari ya kujaribiwa kwa Adamu na Hawa, na Hawa kula tunda, tunamaanisha tunda halisi.
Naambia Michael nataka wimbo. Hata kuna wimbo tulikuwa tunaandika naye
Akachuma, akala, akampelekea na mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe uko katika mawazo gani?
ambao sasa kuna sauti ambazo tulizirekodi mimi na yeye.
Pengine na wewe ungekuwa miongoni mwa wale ambao mhadhiri alitusumbua sana kwa maswali haya. Kwa hivyo dhambi ni dhambi ya kula tunda, sio dhambi ya vinginevyo unavyofikiri.
Mara ya mwisho kuongea naye nilimuuliza, umekubali kufanyiwa operation?
Lakini basi nyoka anasema Mungu aliwaambia, Eva anasema hakika mtakufa.
Unaamini utatoka salama?
Yeye anasema hakika hamtakufa.
Akaniambia ndio, ninaamini. Nikamwambia pambana,
Hakika hamtakufa.
tunakutegemea,
Kwa hivi tunapokuwa tumekusanyika hapa kwa ajili ya tukio la Michael, tunakumbushwa kwamba ni kwa sababu ya dhambi ya asili ya wazazi wetu walikula lile tunda, na ni hakika tufe.
lakini pia unategemewa na jamii. Kwa namna ambavyo umekuwa ukimtumikia Mungu, basi ni muda wa kudai ahadi zako kwa Mungu. Mwambie Mungu akuponye.
Ni hakika tufe.
Tuliomba na yeye hiyo siku,
Kwa hivi yeye tayari amethibitisha kwamba wazazi wetu walifanya dhambi, na huenda leo ama kesho na mimi nikathibitisha, lakini na wewe utaweka sahihi baadaye ikiwa Yesu atachelewa kuja.
ilikuwa jioni. Kesho yake asubuhi ndo akaenda kufanyiwa operation.
Utaweka sahihi. Utaweka sahihi.
Kuna muda ni ngumu kuelezea namna ambavyo tumekuwa tukiishi na Michael.
Maana walikula, lazima tufe. Unajua, tukibaki na mawazo ya kwamba hatufi,
Ni ngumu sana. Kwenye familia kuna undugu, lakini pia kuna urafiki.
bado tutakuwa tunathibitisha hoja ya shetani ya kwamba hakika hamtakufa.
Michael alikuwa habagui mtu yoyote kwa nyumbani. Alikuwa ni mtu wa watu.
Hivi kweli mtu anapokuwa amekufa, amekufa kweli au anabadilisha tu namna ya kuishi?
Alikuwa ni mtu anayependa kusimamia haki.
Alikuwa anaishi hapa, mtakuja sasa anahama.
Hakutaka kuona mtu anaonewa.
Aidha anahamia angani, baadaye azaliwe kama nyoka ama kama kiumbe kingine,
Lakini alikuwa ni mtu ambaye anapenda kusaidia pia kwenye familia yetu. Mtu kama ana shida anamsaidia.
au akiwa angani, pengine tuseme mbinguni, akapate chumba mahali fulani atunzwe,
Sio watu wa nyumbani tu, hata watu wa nje pia. Maisha yake ni mfano wa kuigwa kwetu. Tutamkumbuka daima kwa sababu ameacha pengo kubwa sana Zablon ambalo halizibiki.
na kama anatunzwa, tuwe na haki ya kusema umuweke mahali pema peponi, maana yupo.
Poleni sana.
Asante.
Kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na baadhi ya watu wakihisi pengine kulikuwa kuna uzembe labda wa madaktari ndio ikapelekea kifo chake.
Amehama kwenye ganda la mwili hili ambalo alikuwa amelivaa, kanachomoka kauhai kengine fulani, kanaenda kujificha mahali fulani peponi, kakiendelea kuwaza kwa akili timamu
Kama umeliona hili, pengine una lipi la kusema pengine Kwa mashabiki wa Zabron Singers au kwa wananchi ambao wamekuwa wakiongea hivyo, na lipi la kusema?
Kakiendelea kupumua kwa pumzi ya uhai, au ni kamuujiza fulani hivi kapo kanaishi mahali fulani
Mdogo wangu pamoja na kakangu mkubwa waliokuwa wanamsimamia akiwa kule, sijakaa nao, nikaongea na wao wakaniambia ni nini kilitokea.
hivi. Ninyi ni waumini wenzangu, anaposema
Natamani baada ya kumaliza kuzika ndo nikae nao nijue kilichosababisha, kama ni uzembe wa madaktari, aidha pengine ni Mungu tu alikuwa amepanga hivyo, sielewi chochote, sijui.
roho yake inamrudia Mungu, anamaanisha nini? Inamrudia Mungu katika hali ipi?
Kwa sababu hata kuugua kwake ameugua siku 7.
Inamrudia Mungu katika hali ipi? Roho ni kiumbe gani?
Hatukutegemea.
Roho ni kiumbe gani?
Asante.
Utaendelea kumkumbuka kwa kipi?
Siwezi kuzungumza, siwezi.
Nahangaika sana kujibu hili kwa sababu lina majibu mengi.
Kwa sababu hayaelezeki. Siwezi kuzungumza.
Na unajua unapokuwa mwanasiolojia, ukiwa pale chuoni, bahati nzuri tunasoma elimu zote za dunia za imani ambazo leo ziko duniani.
Mashabiki wa Zabron Singers wamekuwa na wapo kwenye msikitiko, lakini pia wanajiuliza Zabron Singers bila Michael itakuweje?
Unasoma elimu zote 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 zote. Na ninataka kuwaambia viongozi wenzangu,
Pengine una lipi la kuambia mashabiki zenu kuhusiana na hili?
pengine wazee wa miungu na viongozi wenzangu wa Islamiki, viongozi wenzangu wa RC, viongozi wenzangu Pentekoste, viongozi wenzangu
Tutazungumza baada ya kumaliza kuzika. Tutatoa taarifa, lakini pia tutaongea na mashabiki zetu baada ya kumaliza kumstiri. Kwa sasa ni mambo magumu sana, tunapitia kwenye kipindi kigumu.
Anglikana, Jehovah Witness na kadhalika na kadhalika. Maana nilikwisha kukwambia mapema, Biblia
Pole,
Asante.
imeandikwa miaka 2000 ilishapita,
naomba nikuache.
Asante.
Musa anaiandika.
Pole sana.
Unaweza ukasoma baadhi ya mafungu.